Mtumishi wa Mungu Paulo kwenye kitabu cha Wakorintho anazungumza kuhusu habari ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Anasema ya kwamba mwili huu wa kuharibika unazikwa katika aibu na uharibifu, lakini unafufuka katika utukufu na nguvu. Kwa hiyo, kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu tunakuja kugundua kwamba kwa mujibu wa maandiko, nguvu ya Roho Mtakatifu imeondoa aibu kwenye maisha yetu. Yesu Kristo alizikwa kwa aibu. Watu walifikiri wamemmaliza. Watu walifikiri story yake imeisha, chapter yake imefungwa. Lakini nguvu ya Roho Mtakatifu inamrejesha Yesu Kristo kwa walio hai, inaleta utukufu zaidi. Ndio imani yetu ya Kikristo ni imani ya maana na ya thamani. Kinachofanya uthamani ni ile nguvu iliyomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ameshinda kifo na mauti, na kwa sababu ameshinda, wewe lazima ushinde katika jina la Yesu Kristo.